Gati namba 0 la kushusha magari. Huku sisi hatuna shida, mbona meli zinakuja zinashusha? Na ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akasema kwa nini tumalize hela za Watanzania za kuwapelekea maji, umeme, barabara, dawa na mengine mengi, wakati kuna fedha kwenye sekta binafsi. Kuna watu duniani wana mapesa, wanatafuta uwekezaji. Tunachokwenda kukifanya pale sisi ni kuhakikisha chetu tunakipata. Kwa hiyo tunatafuta wawekezaji, tushirikiane nao, tuwekeze kwenye bandari, tupate pesa. Bandari yetu kwanza itaongeza uwezo wa kuhudumia mzigo, reli yetu itapata mzigo, malori yetu yatapata mzigo, tutaongeza ajira, tutaongeza mapato. Bandari yetu kwa sasa, kwa sababu inapitisha mzigo mdogo, tunaishia kupata trilioni 7.7 kwenye mapato ya forodha. Tunapata trilioni 1 kwenye bandari. Trilioni 1 yenyewe kwa sababu ya teknolojia duni tunayoitumia na gharama kubwa za uendeshaji, zaidi ya bilioni 860 zinarudi kwenye uendeshaji. Hesabu za mwaka jana tumetumia zaidi ya bilioni, karibu bilioni 900 na kitu kwenye uendeshaji. Kwa hiyo mmepata trilioni 1, mnatumia fedha zote, mnabakiza bilioni 120. Kwa sababu fedha zote mmetumia kwenye uendeshaji. Sababu ni nini? Tunaendesha kiserikali serikali. Ulipe watu mishahara, wengine wanaiba, wengine wanafanya hivi, ujanja ujanja mwingi hivi na hivi. Tukasema bandari zote duniani haziendeshwi hivi tunavyofanya, zinaendeshwa na sekta binafsi. Kwa tunaleta sekta binafsi waje wawekeze pale, sisi tutapata mapato. Mahesabu yamefanyika. Tukiwekeza vizuri kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, tunaweza kuongeza mapato yetu kutoka shilingi trilioni 7.7 tukapata shilingi trilioni 26.7. Hayo ni mapato ya haraka haraka, lakini tunaweza kupata zaidi ya hapo. Ndio maana serikali ikasema tuna mahitaji ya reli yetu kupata mzigo. Mapato yetu ya bandari ni madogo, ajira ni ndogo, ufanisi ni mdogo. Hivi ninavyozungumza na wewe ndugu yangu, tunapoteza wateja wengi sana. Nchi nyingi ambazo zinatakiwa zihudumiwe na bandari ya Dar es Salaam zinatumia bandari ya Mombasa, zinatumia Beira, zinatumia Durban. Tukiendelea kubaki hivi tutapoteza wote, kwa sababu leo hii wafanyabiashara wakileta mizigo kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, meli inasubiri wastani wa siku 5, lakini ukweli ni kwamba ziko meli zinasubiri mpaka mwezi mzima. Ukishafanya hivyo, mfanyabiashara gani atapenda kuja kwenye hiyo bandari? Watu wataondoka. Kwa hiyo tukasema lazima tuanze hiyo safari. Kuna mzigo Kongo wa tani milioni 10 kila mwaka. Tanzania tunapata milioni 3. Milioni 3 tu. Wakati kwenda Kongo bandari ya Dar es Salaam ndio fupi kuliko zote. Na hakuna nchi yoyote katika hizo nilizozitaja ambayo ina urafiki mkubwa na Kongo kuliko Tanzania. Yaani sisi na Wakongo ni ndugu, ndio maana tuko kule tunawasaidia hata kwenye machafuko yao. Umesikia? Yaani kukitokea mara moja moja sana watagombana na watu wengine, hawagombani na sisi kwa sababu sisi ni ndugu zao. Kwa hiyo hii bandari ni bandari yao, lakini haina uwezo, mzigo wao hatuwezi kuhudumia. Uganda pale yule Rais Museveni ndugu yetu kabisa, ameishi Tanzania, kila kitu anaangalia Tanzania, lakini bandari yetu tunashindwa kuhudumia tani zaidi ya milioni 7 za Uganda. Tunapata sijui tani sijui milioni 1 sijui, yani chini ya 3%. Tuna mizigo mingi sana ya kwenda Zambia. Zambia sasa wameshaanza kuhama. Wanakwenda Beira, Msumbiji. Tena juzi tu wamesaini mkataba ambao kwa kweli tusipofanya haraka kwenda kuwekeza bandari ya Dar es Salaam tunaumia moja kwa moja. Kwa sababu wameshajenga reli kule. Sasa wameshakubaliana kushirikiana kwenye kuendesha kupokea mizigo na nini na nini. Tunatakiwa tuende haraka. Kwa sababu reli yetu ndiyo reli ambayo bandari yetu ndio bandari ambayo inaweza ikawapa manufaa zaidi kuliko hizo zingine. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi, lakini ninachotaka kusema ni kwamba bandari yetu tunataka tuiongezee uwezo ili tuweze kukabiliana na ushindani ambao Wilson anasema wa kwenye kuilisha reli yetu, lakini na wenye malori wapate. Kwanza nataka niwatoe shaka wasikilizaji wote wa Radio 5. Bandari haijauzwa. Bandari haijauzwa, bandari haitauzwa, na serikali haina mpango wa kuuza bandari. Katiba yetu hairuhusu na sheria zetu haziruhusu, na nchi yetu inaongozwa kwa utawala wa kisheria. Hatuwezi kuuza bandari. Hiyo moja. La pili, najua inazungumzwa mkataba ule wa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai.
Yes.
Hii mikataba imekuwepo mingi. Ule mkataba wanasema it is just a framework. Ni kukubaliana tu kwamba sasa Mimi na wewe tuko tayari kushirikiana kwenye eneo hili la bandari. Tuko tayari kushirikiana na tutashirikiana kwenye namna hii na hii na hii na hii. Lakini uendeshaji wa bandari mikataba yake bado haijasainiwa.
Okay.
Kwenye uwekezaji huu kuna hatua nne ambazo zinatakiwa kuzingatiwa. Cha kwanza ni ushirikiano kati ya nchi na nchi. Na kwa nini unafanyika ushirikiano? Actually Watanzania lazima tuambie vizuri. Unafanyika ushirikiano kwa sababu tunataka kuwepo na maelewano kati ya nchi na nchi juu ya utekelezaji wa jambo hili, ili miradi itakapokuja pamoja na sheria ambazo zitasimamia utekelezaji wa miradi hiyo, lakini kuwe kuna mazungumzo kati ya nchi na nchi ya namna ambavyo tutafanikisha utekelezaji wa miradi hiyo. Ni jambo salama, linafanywa na nchi zote duniani, ni jambo muhimu na ni jambo zuri. Sasa kilichofanyika mpaka sasa ni hatua hii ya kwanza. Hatua nyingine bado hazijafanyika. Tukishamaliza huu mkataba wa makubaliano ya kwanza ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai ambao unaitwa Intergovernmental Agreement, ule ambao kwa mujibu wa katiba ibara ya 23 ibara ndogo ya 3 inaelekeza kwamba mkishakubaliana serikali na serikali, makubaliano hayo ya lazima yakaridhiwe na bunge.
Okay.
Na ndio maana yakachukuliwa yale makubaliano yakapelekwa bungeni, wabunge wakajadili kwamba serikali inataka kushirikiana na serikali ya Dubai, wanataka kushirikiana kwenye maeneo haya na haya.
Ikapelekwa.
Je, tuwakubalie ama tukatae? Na kwa mujibu wa haya makubaliano hayo, huu makubaliano ya kwanza, hiyo Intergovernmental Agreement, tunatakiwa tuikamilishe. Yani baada ya kusainiana kati ya nchi na nchi, tunatakiwa tukamilishe mchakato wake wa kuwa tayari kushirikiana ndani ya kipindi cha miezi 12, ndani ya mwaka huu mmoja. Kukamilisha kwake ni pamoja na kupeleka bungeni, wabunge waridhie. Wabunge wakisema hapana, mkataba unafanyeje? Unaishia pale pale. Kuna vitu vingine sasa hivi, kwa mfano, baada ya wabunge kuridhia, tunakwenda kwenye kubadilishana nyaraka. Tukifanya kwenye kubadilishana nyaraka huku, tukiangalia tukasema hapana,
Awamu ya tatu hiyo. Hiyo ndio.
hii hapana, bado ni hatua ya kwanza hiyo.
I see.
Kwenye kubadilishana nyaraka, tukifika mahali tukiona mkataba unaishia hapa hapa, na hata vipengele vya huo mkataba vinasema hivyo kwamba lazima tukubaliane kwanza kwenye hatua. Tukishakamilisha sasa kila kitu, tukabadilishana nyaraka, ndio sasa mkataba unakwenda sasa kuwa tayari, kwa maana ya hatua hii ya kwanza kwamba sasa tumekubaliana kwamba sisi serikali ya Dubai na serikali ya Tanzania tuko tayari kushirikiana kwenye uendelezaji, uboreshaji na uendeshaji wa bandari. Hiyo ni ndani ya miezi 12. Ndani ya miezi 12 hii michakato isipokamilika, mkataba unaisha na hii habari inakuwa imeishia hapo. Na hiyo tutakamilisha mwezi wa 10. Muda uliotolewa ni mpaka mwezi wa 10, sio sasa. Yaani hivi ninavyozungumza hii kitu bado haijakamilika. Wabunge ni kwamba wamesharidhia, serikali huko tumeshapokea makaratasi yale. Kwanza walisaini mwaka jana makubaliano, tulisaini kati ya serikali ya huku na kule, imekwenda bungeni, wameridhia. Sasa tunaendelea kupitia baadhi ya maeneo pale na kuandaa nyaraka, tutakwenda kubadilishana. Tukikamilisha mwezi wa 10, sasa tuko tayari. Sasa ndio serikali sasa ya Tanzania na serikali ya Dubai, ambazo kwa upande wa Tanzania tumewapa mamlaka ya bandari ya usimamizi wa bandari TPA. Ndio tumewapa jukumu hilo kwenye kushirikiana kati ya serikali ya Dubai na serikali ya Tanzania kwenye bandari. Sisi Tanzania jukumu hili tumewakabidhi TPA, mamlaka ya usimamizi wa bandari, na serikali ya Dubai wameikabidhi mamlaka yao inaitwa DP World, ni kampuni kule, kwa sababu mifumo yao kule ni tofauti. Kule ni kampuni inaitwa DP World ndio wamewakabidhi. Sasa baada ya kukamilisha hapa, ndio kwanza, hata kabla hatujakwenda kwenye hiyo miradi, tutakuja kwenye kitu kinaitwa Host Government Agreement, mkataba wa nchi mwenyeji. Kwenye mkataba huu sasa sisi serikali tutasema kwenye ushirikiano wetu tunataka yafuatayo. Moja, vipindi vya mkataba viwe hivi, mapato ya mkataba yatakuwa hivi, mtakuja kuendesha wapi na wapi, mtakuja kufanya hivi na hivi, mtakuja kufanya hivi na hivi. Hayo yote bado hatujafanya.
See.
Nyinyi mtaishia wapi? Ajira zetu zitakuwaje? Hiyo inaitwa Host Government Agreement. Tutakubaliana hapo, tutapanga hata sijui hivyo vipindi, maana sema hauna ukomo. Huwezi kuweka ukomo kwenye kusema tuko tayari kukubaliana. Ukomo utakuja kuwekwa kwenye mradi.
Yes.
Kwa hiyo kwenye hatua ya pili sasa ni vile vigezo ambavyo sisi Tanzania kama Tanzania tutasema sisi kwenye ushirikiano huu, kwenye mikataba yetu tunataka mambo yao hivi. Sisi kama serikali ndio inaitwa host government agreement. Tunataka hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi kulingana na wale watakavyosema. Kuna swali lako umesema mbona ni wa upande mmoja? Unakuwa wa upande huu kwa sababu bandari tunayotaka tushirikiane ni ya Tanzania, sio ya Dubai. Wenzetu hawapo huku, hawana shida zetu hizi. Wenzetu wako mbali mno. Sisi ndio tunataka wale kuja tushirikiane nao kwa ajili ya kuendeleza bandari yetu. Na ndio maana inayozungumzwa ni bandari yetu, sio bandari yao. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo hiyo inakuja ni kitakuja kitu kinaitwa host government agreement. Na hizi hatua tunazosema tumefanya hivi pia kwenye bomba la mafuta. Maana Watanzania wasidhani hiki ni kitu kipya. Tulifanya hivi kwenye bomba la mafuta kati ya Hoima na Tanga. Tukimaliza host government agreement ndio tunakuja sasa kwenye project agreements, mikataba ya miradi. Sasa pale kutakuwa na miradi mingi. Kutakuwa na miradi mingi. Tunaweza tukasema okay, tunakwenda kwenye mradi labda pengine tuseme uimarishaji wa mifumo ya bandari. Tunaingia mkataba bwana, tutashirikiana kwenye kuimarisha mifumo ya bandari, nyinyi DP World tuleteni mfumo ambao mnatumia tuje tufunge hapa, na mfumo huu tutakuwa nao pengine kwa muda fulani. Tutakubaliana muda huo. Sasa hivi bado mtakuja kwa mfano kwenye bahati nzuri tena mimi nataka niwaambieni huu mkataba wetu umekuwa vizuri sana. Actually umekwenda mbali zaidi. Umekwenda mpaka kuzungumza ushirikiano wetu utakuwa kwenye maeneo gani. Maana kuna watu wamezusha bandari zote zimeondoka. Kwenye hii IGA yenyewe tu hii tumeshasema tunakwenda kushirikiana kwenye gati namba 0 mpaka 4, 5 mpaka 7. Bandari ya Dar es Salaam, nataka niwaambie wasikilizaji wa Radio 5, ina magati 12. Mpaka sasa tunayozungumza ni magati 7. Na hayo magati 7 bado tutakwenda kukubaliana. Tunaweza wakati wa kukubaliana miradi tusiwape yote. Tunaweza tukaamua, bwana, gati namba 1 ili sisi hatuna tatizo nalo. Kwa sababu au gati namba 0 kwa mfano. Tunaweza kusema gati namba 0 la kushusha magari. Huku sisi hatuna shida, mbona meli zinakuja zinashusha na magari yanakwenda vizuri, huku hatuhitaji. Hatutasaini. Tunataka gati namba 1 mpaka namba 4, 5 na 6 a a. Tunaweza tukaamua, yani bado haitufungi kwamba hayo magati 7 lazima na yenyewe tushirikiane, si lazima.